Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema, tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima, kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho October 1st ilikuwa yani proper sana, it was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendaji kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari, tunasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ah, ukimaliza utanistua. Vurugu, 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 vurugu hazikauki. Watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia, mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa, vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine, nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, kuja nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu kwa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamwita tena organizer. Akamwambia, mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu mbona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa vishapita masaa 2, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea, na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja huko. Hebu jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu kile kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya, tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri, yani alfajiri zako kunafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi. Manager akamuita mwandaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana, lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini, sasa zitusu. Kicha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akasema akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna, na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Okay, subiri na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale, kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri, sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi nikaza kwenye gari naangalia tu. Upande Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvanny kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sababu gani. Na sasa management yangu haikuweza kuruhusu tena niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa Pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa naenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia vile watu watakasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona madharau, show haitakuwa pia nzuri, kwa sababu sasa msanii anakuwa yani watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanalipa fedha zao, lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, na anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited kuperform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi kurudishe hotelini, unaumia, but what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kwenda kufanya show ni tulifika pale mapema, tukakalishwa pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui. Usitumie siku kumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Msiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana, wewe jiboreshe katika kazi yako tu, watakupenda, wataacha kazi za watu wengine. Sisi tunafanya hivyo, hata sisi tunapitia kitu tunafanya hivyo, hatulalamiki. So ukitaka kutengeneza sijui chuki au fulani, kumtengeneza skendo au kutengeneza kiki ili achukiwe, I'll tell you the truth. Yani ni ngumu kufanya mtu anichukie nikiwa sijafanya kitu sababu ya kunichukia. Hata utunge uongo, mtu ataongea siku moja siku mbili, akikaa mwenyewe ana realize, anaona kama nenda katika nimeachia nyimbo yangu ya Holiday. Kila ukiangalia hapo utaona comment za Wakenya wanazoandika ma love za watu tofauti tofauti. Mtu akikaa akiangalia situation tunaona kabisa kama hivi Diamond, yani mimi namzuia vipi mtu? Eti mimi si mtu asianze kupanda. Nini kuzuia mtu asipande? Kwa sababu mimi si organizer. Sio event yangu. And why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubana show tarehe 7, inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, manake hiyo ni tarehe 8, either unilipe fedha nyingine au la basi show ndio imekufa. So to make a long story short, ndugu zangu wa mashabiki zangu wa Kenya mliokuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show, sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani toka nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki kuna vurugu, na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wanasema Diamond kadharau, kaja late, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea. Nashukuru sana, so hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo na watu wanatafuta kiki tu kupata fame. Sasa nimefika hotelini kesho yake, naanza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine. Yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza na mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headline tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headline ya kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show mashabiki wanapiga mioyo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda nisiwe headliner katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza nawezaje mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Mimi pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale, nilipwa dola 150,000 Dola 150 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Content media sio force, nilazimishe sio kupanda. I don't do that. Ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwenda nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'd be stupid to do that. Kwa sababu yani, how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo to mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kwenye provoke labda ili nijibu nimpe attention na nini. Mimi hizi focus nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mimi ameona labda ni golden chance ndio aitumie, kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu hataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu au kuna nani, but kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Nimesusa show, nimeondoka.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.